Hapa hakuna starehe. Mambo matatu haya yakae kwenye akili yako. Duniani hapa hakuna raha, hakuna starehe. Mwanadamu unavyomuona kwenye maisha yake hapa, yupo kwenye mihangaiko tu hapa. Mara kaingia huku, katoka huku, kaenda huku, mara kaenda huku, mara kalala usingizi haupati, mara nyumba zenyewe za joto. Yaani mwanadamu yupo kwenye mashaka tu hapa duniani, wala hayupo kwenye raha hapa. Mwanadamu anadhani yupo katika raha, lakini hii sio raha, hii ni karaha. Namna mwanadamu anavyotafuta pesa yake, biashara yake, kazi zake, anahangaika. Kuna mtu anatoka alfajiri hadi usiku, analala masaa matatu. Hakuna raha hapa duniani, ni shida tu ambayo mwanadamu anaipitia katika maisha ya dunia. Kwa hiyo vitu vitatu hivi unapoishi duniani, la najata min almaut, hakuna kuepukana na kifo; la salamata min kalami nnas, hakuna mwanadamu anayeweza kuepukana na maneno ya wanadamu wenzie; wala rahata fi dunia, na wala duniani hakuna starehe, hakuna maisha ya starehe duniani. Ukiishi haya matatu akiwa kwenye akili yako, hutopata tabu na wanadamu wenzio, hawatakupa shida. Kuna baadhi ya wakati hata kwenye majumba ya ibada ya Sheboli, hata kwenye majumba ya ibada, yani kosa ambalo watu wanaolifanya ni mtu akidhani kuwa anakubalika na watu wote. Hilo kosa yani haiwezekani Sheboli. Hata ukiwa imamu haina maana watu wote watakupenda. Hapana. Yani kitatokea kundi la alikupenda, alafu sababu halina. Unajiuliza kwani nini sababu? Mimi sijisikii tu, sikupendi tu. Alafu natokea kundi linakupenda. Ndio ipo hivyo.